Neno la siku ya leo ni swali vile vile kama vile jana. Inasema hivi: Je, Yesu akirudi leo utakwenda? Ndiyo teme yetu ya siku ya leo. Je, Yesu akirudi muda huyu tuko hapa, je, utakwenda? Katika maisha ya mwanadamu ni lazima ili swali liulizwe, kila mtu ajihisi kuuliza swali kama na hii. Tunajiuliza maswali mengi inapofika asubuhi, tutakula nini? Wengine wanajiuliza nitapataje pesa za kulipa nyumba? Wakati mwingine tunajiuliza nitasomeshaje watoto? Wengine nitavaaje? Wengine nitauzaje mafuta na mengine. Lakini swali la kujiuliza, je, Yesu Kristo akija muda huyu nitakwenda? Watu wengi wanalisahau, hawapendi kujiuliza swali hizo. Na hilo ndilo swali muhimu katika maisha, kila mtu kuweza kujiuliza. Maana hii dunia tumekuja, kila mtu anajua kama tu wapitaji. Maana kila mwili ama kila yeyote mwenye mwili mwisho wake ni kufa. Hakuna atakayeishi milele hapa kwetu sisi tulivyo sote, hakuna atakayeishi milele. Lazima utambue, je, kifo kikigonga malangoni pako, ni Yesu ndiye atakayekupokea ama ni moto ya jehanamu? Bwana amenituma mimi, nina neno tofauti. Mungu amenipatia mzigo mzito wa kuhubiri juu ya utakatifu. Nilimwambia Bwana, mbona mimi ni kijana mdogo sitaweza? Maana injili yetu ni injili ambayo ukiisema unachukiwa na watu wote. Nikamwambia mimi siwezi. Ya pili, injili ni nzito, ni kwamba wewe unapohubiri utakatifu, macho ya watu wote na kuangalia wewe, eske wewe unaifanya hiyo? Nikamwambia Mungu, mbona ni nzito? Akaniambia utachukua jambo hilo. Ndio maana mahali pote hata kanisani kwetu wakiniona ninasimama mimi ndio mhubiri, wanajua hapa leo tutaambiwa. Lakini na mimi nilikuwa nataka niwe na injili kama ya Baraka kama wengine. Na mimi nilikuwa nataka nifike mahali niseme can I prophesy? Lakini Bwana hakunipa neema hiyo. Labda na mimi ningehubiri neema, nahubiri pia juu sijui ya upako, Yesu atamwanga upako. Lakini Bwana ameniambia mimi, ameniita niwatayarishe watu kwenda mbinguni kumuona. Na ndio maana kila neno nitakalolisema hapa, usinione mimi, ona Bwana anayekukemea jambo hilo. Muone Mungu anayesema na wewe. Na Bwana aliyenituma kazini ataniwezesha katika jina la Yesu.
Amen.
Pia pamoja na maombi yako nitaweza. Pamoja na maombi ya kwako nitawezeshwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Tusome neno. Wathesalonike wa kwanza, andika Wathesalonike wa kwanza sura 4 mstari wa 16 hadi 17. Msomaji wa pili atasoma Mathayo 24 40 a 44. Karibu wasomaji wangu. Leo muwe haraka kabisa, tutasoma sana.
Barua ya Mtume Paulo kwa Wathesalonike wa kwanza sura 4
Ndio. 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 Sura 4 mstari wa 16 hadi 17.
mstari wa 16 17, kitabu kisomwe.
Ndio.
Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
17.
17.
Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu.
Ndio. Tuliosalia tutanyakuliwa Amen. Unaweza ukaishia hata hapo. Wa pili.
Tunasoma kitabu cha Mathayo sura yake ni 24 mstari wa 40 hadi 44.
Ndio.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Ndio. Amina.
Wakati ule watu wawili watakuwako kondeni,
Wakati ule watu wawili watakuwako kondeni, mmoja atatwaliwa, mmoja atabakia.
mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga,
Siku ya unyakuo wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa.
mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu.
Kesheni basi, maana ndio. Amena.
Amen.
Chapia Yesu makofi makubwa. Neno letu la siku ni je, akija Yesu kama hivi leo tulio hapa, utakwenda? Swali hili si la kuwauliza wapagani tu, ni swali la kuwauliza pia Wakristo.
Maana sasa shetani ameona ya kwamba katika ulimwengu amewapata watu wengi, sasa ameingia kanisani. Ndio maana kuna nafasi ambapo ukiingia katika makanisa mengi unakutanisha ya kwamba ni shetani anayetawala. Maana dunia sasa imekuwa kanisani na kanisa imeingia duniani. Na unaweza ukatafuta Wakristo leo, natamani waone Wakristo leo, hautawaona, maana wamefanana ulimwengu. Wachache wamebaki kwenye misingi. Ila ninampenda Mungu. Hata kama Elia anajiona ya kwamba yuko mwenyewe, wanamwambia pana wengine walio nini? Reserve. Aseme pana mabaki ya Mungu. Tamani uwe mabaki ya Mungu. Tamani uwe kanisani ukiwa mabaki ya Mungu. Tamani uwe mabaki ya Mungu. Na mabaki ya Mungu ni wale wanaojiepusha na uovu, ni wale wanaojiepusha na dhambi, ni wale wanaokataa kupigia sanamu magoti, ndio wanaojiepusha na uovu. Siku ya Bwana yaja nayo yawaka kama moto. Kila mtu lazima ajiulize hiyo swali. Uwe umeokoka, uwe hujaokoka, uwe umebatizwa, uwe hujabatizwa, jiulize swali, je, Yesu akija muda huu utakwenda? Nafikiri swali hili likipata nafasi ndani ya moyo wako utatetemeka na utamwogopa Mungu. Na Mungu hatuhesabii haki kwa sababu ya kazi tunazozifanya. Hapana. Tunahesabiwa haki kwa njia ya imani ya utakatifu. Kazi zetu tunazozitenda kanisani haziwezi kutufanya tuhesabiwe haki. Waweza kucheza na nafsi yako ngali mzima, umeruhusiwa. Lakini siku utakapokufa, nafsi yako itakwenda kwenye mateso makubwa. Wewe tamani kulewa pombe tu. Jana nimehubiri kwa sababu ya pombe hapa, na tumeshukuru Mungu maana kuna walevi waliookoka jana. Chapia Yesu makofi makubwa. Wewe endelea kunywa pombe tu, endelea na ukahaba tu, lakini siku utakufa utatamani uone injili hii, hautaiona tena. Lakini ni neema kwako katika siku hii ya leo kupata kusikia neno la ujumbe huu. Ujiandae kwa sababu ya kumpokea Kristo. Na ukijiuliza kwenye moyo wako ya kwamba je, Yesu akija nitakwenda? Swali la pili, ni nini kinaweza nifanya nibakie akikuja? Hilo swali nitakupatia nafasi. Unajua mtu akitaka kwenda mbinguni awe anajiuliza nini inaweza nifanya nibakie. Ukijua jibu utapiganisha, ukitubu ile kitu, mbingu yu wazi kwa ajili yako. Mama, baba, dada, kaka uliye hapa, nini itakayofanya ubakie wakati wa unyakuo? Kuna wengine wanatenda dhambi lakini wanasema ya kwamba wachungaji wetu wanaturuhusu. Mbingu si ya wachungaji, mbingu si ya mapadri, mbingu si ya mashehe, mbingu si ya manabii, mbingu ni ya watakatifu. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambaye hakuna atakayemwona Bwana asipokuwa na utakatifu. Cheo zinabaki duniani. Utajiri eti mimi niko tajiri, ukifa yanabaki hapa. Si vibaya kuwa tajiri, lakini uwe tajiri ukiwa na Yesu. Uwe tajiri ukiwa na Yesu. Ukiwa tajiri bila Yesu wewe ni masikini kabisa. Lakini ukiwa maskini una Yesu, hata kama una vya dunia ni tajiri. Kuna mahubiri ya uongo yanayosirikile kwa marezo sosio, eti ni vigumu kwa maskini kuingia mbinguni. Imeandikwa wapi? Nafikiri kwenye maneno ya Mungu katika kitabu cha Mathayo wanasema kwamba ni vigumu kwa nani? Kwa tajiri. Ile ni roho ya shetani inazunguka katika wahubiri wa siku za hizi za mwisho, za kuwataka watu wasimtamani Mungu, watamani ulimwengu, watamani vya ulimwengu. Kasikia mahubiri ingine kwenye rezo sosio anasema ya kwamba asema unatamani kwenda mbinguni, uwaie yako nini? Kuko nini yako? Ubakia. Nani anakuambia hivyo? Maandiko yanasema ya kwamba wamebarikiwa wanaotamani kwenda mbinguni. Ninyi mnaotamani kwenda mbinguni mmebarikiwa na Bwana. Watu ambao walale wanasema Yesu utakapokuja.
Unichukue. Mmebarikiwa na Bwana. Wanaolala kwenye maombi wanasema, Baba unipatie mwisho mzuri kuliko mwanzo. Mmebarikiwa ninyi. Yesu hajasema tafuteni kwanza mambo ya ulimwengu kisha ufalme wa Mungu. Amesema kwanza tafuteni nini? Ufalme wa Mungu na haki yake. Na ufalme wa Mungu hupatikana kwa nguvu. Sio hii Ukristo ambayo imekuwa leo Ukristo ya wepesi wepesi, Ukristo ya uhuru uhuru. Mkristo anafanana mpagani. Umeionea wapi? Na leo imekuwa dunia ya manabii. Kila mtu wote, hakuna mwanatamani tena kuwa na jina ya evangelista. Prophet, prophet, prophet. Lakini hii pia ni maandiko. Yesu alipomuuliza tupe dalili za kuja kwako, akasema manabii wa uongo watatokea siku za mwisho. Manabii, akusema wachungaji wa uongo, alisema manabii wa uongo. Hizi ni siku za mwisho. Wanani wanatokea wengi? Manabii. Tena logo moja ya profeti hapa wa kisasa, utamwona yuko na nzela hapa, ujue ni profeti deja. Ukimwona tu kwa afisha anatia nzela, ujue ni deja ule profeti. Utamwona kufoto yake anachanua na makiki na maruja levu na ajibana hivi kufoto. Dunia hii imekuwa ya manabii. Na manabii wanapotosha watu sana. Hata neno yao wakihubiri, wanahubiri vitu visivyo na maana vya kuwafukuza watu kutokuamini. Kuanzia mwanzo wa mwaka hadi mwisho wa mwaka, ninyi mnawafundisha watu tu juu ya Roho Mtakatifu. Oh, moi je connais beaucoup plus les choses spirituelles. Les choses spirituelles. Vous recevrez les choses. Vous savez, il y a les anges. Moi j'ai mon ange. J'ai mon ange. Ni nini na malaika? Nani alikwambia malaika wana mbingu yao? Mbingu ni za Bwana. Les anges n'ont pas leur paradis. Hawana mbingu ya kwao. Je, Yesu akija utakwenda? Na kama utakwenda, nini kitakachofanya usiende? Ukijijibia, hakika umeweza. Parapanda ya Bwana italia siku usiyojua. Itakuwa ni siku fulani hivi ambapo hata mwenyewe hujui. Maana hata maandiko Yesu mwenyewe aliweka confusion na siri kubwa katika hii kitabu tumesoma hapa cha Mathayo 24, watu bila kuelewa. Anasema wawili watakuwa wakisaga. Kusaga si ni kutumika? Watu wanatumika usiku mchana. Wanatumika mchana, si ndio? Akisema wawili watakuwa wanasaga anamaanisha mchana. Eti mmoja anakwenda mwingine anaachwa. Anabadili tena anasema wawili watakuwa wakilala, si usiku ile. Sasa Yesu atakuja wakati gani? Usiku au mchana? Alificha siri yake ili watu wasitambue atakuja lini. Ndio maana alisema atakuja kama mwizi, atakutokea. Hata wewe uwe ni askofu, akikutokea dhambi imo ndani yako, utabaki. Na kama askofu akiwa na dhambi atabaki, wewe mwimbaji itakuwaje? Wewe Mkristo itakuwaje? Kwa habari ya utakatifu na njia kwenda mbinguni, Yesu hana rafiki. Kama kumsamehe Musa kuingia Kanani, na ndio alikuwa rafiki yake, atakusamehe wewe? Wewe ni nani yake? Musa aliongea na Bwana uso kwa uso, maandiko yanaandika face face. Alipasua bahari ya Shamu, katoa ndani ya mwamba maji, kwenye jangwa watu wakula mana chini ya uwepo wa Musa. Lakini Bwana akamwambia, Kanani hautaingia kwa sababu umenitenda dhambi na hukutubu. Kanani ni mfano wa mbinguni. Yesu kwa habari za kwenda mbinguni hachagui cheo. Utafanya kazi zako ukisema mimi ni mwinjilisti mzuri kama mimi hapa, lakini ikiwa hata mimi niko nahubiri hapa, nikimkosea Mungu atanitupa, atanitupa. Hatajali kwamba nimewahubiri watu wanaokoka, atanitupa. Maana hata Paulo mwenyewe ambaye leo tunasoma vitabu vyake ameogopa, na yeye akasema ya kwamba napiga mwendo wangu na uchapa salama, ili kwamba na mimi apre kuwahubiria watu nisije nikakataliwa. Kama Paulo mwenyewe anaogopa asikataliwe, wewe ni nani? Hakuna kitabu chako kwenye Biblia, lakini kuna kitabu cha Paulo, vitabu vingi. Mtu aliyewekwa kwenye Biblia kitabu chake anaogopa asije akakataliwa. Mimi na wewe ni nani? Mungu atishiki na unabii wako hata uwe nabii. Mungu atishiki na uchungaji wako hata uwe mchungaji.
Mungu atishwe na nyimbo zako. Ukisema eti unakuja tumsifu Bwana, Mungu anakula sifa na maabudu. Alitangulia kushiba hizo sifa na maabudu kabla hajaumba ulimwengu. Ni uongo? Ni kweli? Ausikie amesema kwamba hata nyinyi kama hamnisifu nitasema na mawe. Yesu unadhania kama si wanadamu ndio tunakuwa na msifu tu Mungu? Ndege wanamsifu Mungu asubuhi, miti yakipiga kelele yanamsifu Bwana, bahari kilalamika lalamika na mito inamsifu Bwana. Hizi sifa tunazozitoa zinakuja kujiazute. Ndio maana ukiweka kiburi katika kumsifu Bwana na kuimba kwenye kwaya, baki mawe yatasifu, mawe yatasifu. Wakati huu si wakati wa kuweka kiburi katika huduma, si wakati wa kujimimi. Kuna wengine wanang'ang'ania kiti, ni viongozi wa makanisa, wanasema ya kwamba sisi ndio wachungaji wa mahali hapa. Makanisa mengine yaliyokuwa kwa kiroho yanamaliza kwa mwili. Kanisa linaloanza kuanzia protokoli shemasi kwenye mlango hadi kwa askofu wa kabila moja, wote kabila moja. Kanisa hiyo uitazame vizuri. Unatazama kwenye madhabahu yote ni wazee, hakuna hata kijana mmoja. Nani alisema injili inahubiriwa na wazee? Wazee peke yao ndio wanahubiri injili? Maandiko yanasema vijana wenye nguvu, vijana wenye nguvu ndio watatangaza injili ya mwisho. Madhabahu yenu inajaa wazee tu, na wazee wenyewe wamekuwa na ugumu wa kusoma hata neno. Marko ndiye hawezi kusoma, lakini tukisema mpatie kijana, wanasema kijana hana utaratibu. Utaratibu gani mnaotafuta kwa vijana? Ni roho ya shetani imewaingia, muwazuie watu wasisikie injili. Lakini mkikataa makanisani kwenu, tutahubiri njiani, tutahubiri kwa mikutano za nje. Hamtatukataza hapa, hamtatukataza hapa. Siku za mwisho watu watakuwa na kiu na njaa ya injili. Maandiko yanasema ya kwamba Bwana atakapokuja, parapanda itakapolia, wafu watafufuliwa na unyakuo utafanyika, watu watanyakuliwa kwenda zao mbinguni. Watakaonyakuliwa si maaskofu, watakaonyakuliwa si wachungaji, watakaonyakuliwa si wainjilisti ama manabii, watakaonyakuliwa ni watakatifu, watakaonyakuliwa ni watakatifu. Hebu soma usikie watu watakao kwenda jehanamu ni watu gani? Soma kitabu cha mwisho. Kitabu cha mwisho ni kitabu gani? Twende kitabu cha mwisho sura 20 12 alafu uruke 19. Inasema nini? Sura 12 hadi 19. Sura 12 unaruka 19, 19, 15 samani. Acha nidikte vizuri maana kuna watu wanaandika. Kitabu cha Ufunuo 20 12 virgil unaruka 15. Karibu. Soma msomaji wangu, nenda haraka.
Ufunuo 20:12.
Ndio. 12.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen. Sikia.
Nikawaona wafu
Nikawaona wafu. Sikia.
wakubwa kwa wadogo,
Sikia, sikia. Hii ni habari ya hukumu. Wakati hukumu mbele za Bwana. Wakati ya hukumu, Yohana alipata mafunuo. Anasema akawaona wafu, yani watu waliokufa. Akawaona wafu
wakubwa kwa wadogo,
wakubwa. Ya kwanza anaanza wakubwa. Wakubwa. Yani ba adult, sivyo? Ikiwa wewe ni adult, wewe ni kijana, utakwenda kwenye kiti cha hukumu. Ikiwa wewe ni mzee, babu, utajikuta kwenye kiti cha hukumu. Yohana aliwaona wafu wakubwa kwa wadogo. Wadogo kuanzia miaka 12 huko hapa, Yesu anaanza kukusabilia dhambi. Usizani kwa miaka 15 unatenda uzinifu, unafikiria kwamba uhesabiwe, eti unasema ungali mdogo. Wewe ndio unajidanganya. Wakati tu utaanza kujua kukagua mema na mabaya, Bwana anaanza kukuhesabia dhambi. Maana walionekana wafu wakubwa kwa wadogo.
wamesimama
Wamesimama mbele ya kiti.
mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu
Na vitabu hapa kuna vitabu vikafunguliwa.
vikafunguliwa, Na kitabu kingine kikafunguliwa.
Na kitabu kingine. Sasa tunaishia hapo. Wanasema ya kwanza ni vinini? Ya pili ni nini?
Kitabu
Acha niseme hapo. Unajua vitabu, kuna kitabu cha matendo, kuna kitabu cha kazi uliotumika, kuna kitabu cha kuwasaidia wajane, kuna kitabu cha kuangalia watu wa kwenda wapi, wale wafungwa na wa malade. Vile vitabu vyote ndio hivi vitabu vinavyotajwa hapa. Hata kazi zako unazozifanya vile vitabu viko. Lakini sikia, pana vitabu na kitabu. Waweza kuwa katika vitabu, lakini ukikosa ndani ya kitabu umeharibika, umeingizwa hiyo laana kubwa. Vitabu vya matendo viko, yaani kila tendo unalolitenda Yesu anakiandika, kila kitabu kiko. Ndio maana hata mpagani akitoa atabarikiwa na ataandikiwa kitabu cha matendo, maana alifanya matendo mema, si ndio? Hata kuwa mpagani akimsaidia mtu batamuua, anamsove, wanamwandikia kwa kitabu cha matendo, ni matendo yake. Kuna kitabu cha kusaidia mayatima. Hata kuwa Freemason unasaidia mayatima, watakuandika kitabu cha matendo, ulifanya matendo. Lakini kana kitabu kimoja kikafunguliwa, 15 sura. Usikie sasa habari ya kitabu.
15.
Hawakufungua vitabu, wakafungua kitabu. 15.
Na iwapo mtu yeyote,
Na iwapo mtu yeyote, Bwana amesema yeyote, ili aache kutenganisha mtu. Bwana alisema yeyote ili atoe cheo cha mtu. Bwana alisema yeyote ili atoe utajiri wa mtu. Bwana alisema yoyote ili aweke kando huduma ya mtu. Na kila yeyote, yani kila mtu. Pale utafika, walisema na kila wachungaji, walisema na kila maaskofu, walisema na kila waimbaji, walisema na kila yeyote, yani wanatoa kwanza cheo zote.
hapana, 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 kila yeyote.
Mbele ya kiti cha hukumu hakuna cheo yeyote.
Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima,
Na iwapo mtu yeyote ambaye hakuonekana anaandikwa katika kile kitabu cha uzima, alitupwa katika ziwa la moto la Jehanamu.
alitupwa katika lile ziwa la moto.
Je, jina lako limeandikwa katika kitabu wala lilifutwa zamani? Kitu gani kitafanywa jina lako livutwe? Soma kitabu cha Kutoka,
Kutoka.
Kutoka 32 mstari wa 33,
Tunasoma kitabu cha Kutoka 30.
32 33. Sikia kitu kitakachofanya uvutwe katika kitabu cha hukumu cha uzima.
Tunasoma katika jina la Yesu. Kitabu cha Kutoka 32 mstari wake wa 33.
Amen. Ndiyo, ndiyo, inasema nini?
Bwana akamwambia Musa, mtu
Bwana akamwambia Musa. Tena wanarudilia neno gani?
yeyote
Yeyote, mtu yeyote
aliyetenda dhambi
aliyetenda dhambi ndiye nitakayemfuta katika kitabu changu.
ndiye nitakayemfuta katika kitabu changu. Amen.
Amen. Bwana anasema yeyote, nabii yeyote, mwinjilisti yeyote, mwimbaji yeyote, mchungaji yeyote, Mkristo yeyote, mtu yeyote ambaye hataonekana jina lake katika kitabu cha uzima atatupwa katika ziwa la moto na cheo chake. Hata wewe umevala kolo rome hii ya blanche hapa, ukiwa wewe umemtenda Mungu dhambi, utakwenda motoni na kablanche kako kako pale. Yeyote. Hata wewe umeimba, umetoa makanda, masidi, umevuma mahali pote, umekutambua, unaitwa na majina, watu wote wanakujua. Yeyote ukikosa kwenye kitabu cha uzima, naenda motoni. Swali linakuja, kwa nini uende motoni wakati neema ingaliko? Kwa nini uende motoni wakati neema ingaliko? Kama wewe hujaokoka, kwa nini uende motoni wakati neema ingaliko? Neema ni nini kwa watu? Watu wanatafsiri neema wanadhania kama ni kitu kimoja cha ajabu. Neema ni hiyo pumzi tunaokuwa nayo. Maana pumzi tunayo ndio neema inatupatia fursa ya kutengeneza. Ikiwa uko mzima bado na neema ya kutengeneza. Maana ukifa mambo yanaisha. Kanisa lisikudanganye kwamba atakuombea. Ibada ya wafu haipo, haiko, haiko, haiko. Hizo ni evocation. Na hiyo kanisa inayofanya ibada ya wafu ni ya kuzimu.
Maandiko yanasema Mungu si Mungu wa wafu, ni Mungu ya wale walio hai. Toka katika kanisa ambalo linafanya ibada za wafu. Eti na nilimlota kabisa mama alinipigania prayer ile ibada. Hakukupigania, yule ni pepo. Ndio maana watu wengi wa kanisa hilo wanajaa majini. Hakuna ibada ya wafu. Neema ni pumzi unaokuwa nayo. Ukiwa na pumzi, hata wewe umetenda dhambi gani, ukisema Bwana nimetubu, atakusamehe, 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 atakusamehe. Hata kama umeua, hata kama umetoa mimba, hata kama wewe umelewa siku nyingi sana, hata umefanya uzinifu, hata wewe ni mzushi namna gani, Bwana ukidecide kutubu atakusamehe. Atakusamehe. Ambia aliye pembeni yako, atakusamehe Yesu ukitubu. Kwa nini uende jehanamu? Nitasoma mambo mane yasiyokemewa, yasiyosemwa, lakini yatakawapeleka watu jehanamu. Mambo mangapi? Yasiyokemewa, lakini yatawapeleka watu jehanamu. Jambo la kwanza ni kuabudu miungu. Sema kuabudu miungu. Kwa Kifaransa wanaita idolatry. Haleluya. Unataka niseme? Soma kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 3 hadi 6. 20 mstari wa 3 hadi 6. Haraka haraka, yani mapa naanza komboa.
20 mstari wa 3 hadi 6 kitabu cha Kutoka.
Hadi 6. Ndio.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Usiwe na miungu. Mungu anaposema miungu anamaanisha kitu. Anamaanisha roho za kipepo zilizo hasi ambazo zinakuja kutafuta wanadamu ili wawaabudu. Maana roho zilizo hasi, wale malaika waliposhuka wakazini na wakatupa na wengine ambao walikuwa komplo moja walitupwa na shetani pia, zile ni roho zilizo hasi. Sasa maandiko yenyewe inasema baba ya wale roho zote ambaye ni shetani alishuka na hasira kuu. Sema hasira kuu.
Hasira kuu.
Hasira aliyoshuka nayo ni yako wewe mwanadamu. Na ndio maana mimi wakati mingi sioni kama ni mtu akikuwa iko mzambi fulani, simuonaki kama ni yeye. Naonaka ni ile hasira ya shetani. Hasira ya shetani ikikukamata, unaweza ukaona sisi tunaowahubiri, unaweza ukaona tena kama si ndio baaventurier mais wewe uko mu raison. Lakini ukifa utatupatia raison, maisha kuwa trop tard. Wala usiwe na miungu mingine. Hizi ni roho ambazo zimeshuka duniani zikiwaingia watu na zinaanza kuwainspire watengeneze mastatu. Hizi mastatu unazoziona ni miungu. Mais notez bien, kila statue yenyewe unaona ya mtu ya statue ya yeyote mwenyewe anakuwa anapigia magoti kuabudu, kuko roho ya kipepo nyuma yake, roho iliyo wazi. Unanielewa? Mungu anaposema usio na miungu mingine, anamaanisha ni zile roho zilizo asi ambazo zinatembea nyuma ya mastatu ili kuweza kuabudu. Habari ya miungu ilianzia Babeli. Sema Babeli. Na alianzisha hiyo ni huyu Nimrod, anaitwa Nimrod. Yuko kwenye hiki kitabu cha Mwanzo. Kwenye kitabu cha Mwanzo utamwona Nimrod, sura yake 10 mstari wa 8. Alikuwa Babeli huyu, alikuwa mwindaji. Naenda haraka. Huyu alipokuwa mwindaji, huyu Nimrod akaanza kupata masifa kutaka aabudiwe yeye, maana roho ya shetani ilikuwa imemwingilia. Na sasa alipokufa alikuwa na mke wake wanamuita Semiramis. Ule mke wake Semiramis akaanza kutawala badala ya mume wake alipokufa. Na sasa alipoanza kutawala akawaambia watu wote wa ule mji ambao walikuwa ndani Babeli, akawaambia mfalme wenu ambaye ni Nimrod akufa, lakini alihamishwa kwenye jua. Sasa mtaanza kumwabudu kama vile Mungu wa jua. Ndio kwenye ibada ya Mungu wa jua ilianzia hapo. Na sasa wakajenga sanamu ya ule Nimrod. Na wakati mke wake naye alipokufa Semiramis, wakaanza kumwabudu naye pia kama vile Mungu mke. Naye wakasema anakwenda kwenye jua.
Haleluya. Walizaa mtoto wao ambaye anaitwa Tamuz, ambaye alikufa, ndiye yeye mambo ya Noeli. Hii Noeli aliyekufa le 25 Desembre, si aliyezaliwa le 25 Desembre sio Yesu, ni Tamuz, mtoto wa Nimrod na Semiramis. Ndio maana mnaposherekea Noeli hamsherekei uzaliwa wa Yesu, haiandikwi kwenye Biblia, mnamsherekea Tamuz. Siko huko. Huyu mtoto wao naye alipokufa wakasema amekwenda kwenye jua. Wakawa wangapi kule? Watatu. Utaelewa miungu yote yenye iko dunia yote mzima ni miungu mbili tu, mwanamke na mwanaume. Ni huyu Nimrod na Semiramis, ndio wanambadilisha badilisha tofauti yake kulingana na manchi tofauti. Naweza kuendelea? Na huyu mtoto ambaye mnasikia wengine wanamuita mtoto, mtoto, mama wa mtoto, ule mtoto ni Tamuzi, haiko mtoto huyu Yesu mnayejua. Mama wa Mungu wetu ni mama wa Tamuzi, sio mama wa Yesu. Hii dunia usipokengeuka itakukengeusha. Unanielewa hapo? Sasa acha nikwambie neno. Hawa ni wawili tu. Mmoja nisema ni mwanaume anaitwa Nimrod, mwingine ni mwanamke anaitwa Semiramis. Sasa hawa ndio wana wakati ambapo mnara wa Babeli Mungu aliuvunja, watu wakasambana. Kila fasi ambapo watu walipokwenda, walikwenda na Mungu wakimwabudu hao wa miungu miwili, kila mtu kwa namna yake. Ndio maana utakutanisha Egypt, kuna yule wanamuita Isis wala Venus, si ndio? Watu walisoma mabia Malatin wanajua kitu hiyo. Amen. Kuna wengine kuna nafasi kule kule Egypt wanamuita Neptune. Kuna nafasi katika Biblia wanamwandika ni Baal, si ndio? Mwingine ni Astarte. Ukisoma yule mwanamke tena alikuwa anaabudiwa Efeso anaitwa Diana, si ndio? Wewe ushaenda panga mtoto wako Diana, ni pepo. Diana kama uko hapa kweli, uko pepo. Jina njoo mtu. Haleluya. Shina ndiye anaitwa Buddha. India anaitwa Shiva. Ninyi mnaoona maseri za Shiva. Ukiwa unafika ile party yenye ule dada, kama ni dada alikuwa na kilio, anaenda mbele ya ile miungu yake, iko na alia na kale katasbiri, iko na kafanya hivi. Unaabudu miungu pamoja na yeye. Waona maseri, epukeni hiyo msije mkaangamia. Sasa ni mwanamke na mwanaume. Ukifika Roma, huyu mwanamke wanamuita Maria, na kisha wanamweka na mtoto. Ule mtoto sio Yesu, ni Tamuzi. Sasa maandiko yanasema usiwe na miungu mingine, inamaanisha usiwe na yeyote yeyule katika moyo wako asiyekuwa Mungu muumbaji wa mbingu na nchi. Wala nini?
Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Usijifanyie nini?
Sanamu ya kuchonga.
Usijifanyie nini?
Sanamu ya kuchonga.
Kanisa inayokuwa na sanamu ya kuchonga, kanisa hiyo haitaenda mbingu. Ukiona kanisa yoyote kwenye madhabahu wanamweka mtu fulani, oh, huyu njoo Saint Pierre. Ni sanamu ya kuchonga hiyo. Kanisa yote unaangalia nyuma kuko foto ya mtu mmoja, ni mzungu alifanya kama miracle, ndio sisi tunakuwa naabudu mpaka watu wanawapatia jina ya ule mtu. Mnaabudu ule, amwabudu Mungu. Twende.
Wala mfano wa kitu chochote kilicho juu ya mbingu wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia.
Wala mfano wa kitu chochote kilicho juu ya mbinguni, msifanye tena nini? Wala kilicho majini Ehe.
Usivisujudie.
Usifanye nini?
Usivisujudie.
Turudie, usifanye nini?
Usivisujudie.
Sasa wale wanaokuwa mbele ya ule mama anayekuwa na mtoto wanafanya nini? Wote jehanamu, wasipotubu wataenda jehanamu. Wanaabudu miungu. Wale wote wanaosujudia ule sanamu wa mwanamke akiwa na mtoto wanamsujudia Semiramis ambaye alikuwa ni mungu mke kule Babeli. Wanapofusha macho wanasema ni mama wa Mungu. Mama wa Mungu gani? Sio mama wa Mungu, sio mama wa Mungu. Maria ni mwanadamu.
ambaye kwake Yesu alipitia ili azaliwe. Lakini katika wakati ambapo Yesu anatuonyesha kwenye Biblia kwamba Maria sio mama yake de nature, maana yeye ni Mungu. Kimwili ni mama yake, kiroho sio mama yake. Wakati alipokuja kumtafuta alimuita nini? Ewe mwanamke. Mama yangu, mama Pastor Vincent, nikikuita ewe mwanamke utaniona haya? Na wewe ndio mama yangu mzazi. Kwanza hata mtu asikie mama yako mzazi, unamwona mnjia tu. Ewe mwanamke. Hatakuona atakwambia kiana. Unanivunjia heshima hivi. Akamwambia wewe mwanamke una shida gani nami? Wakati wengine akamwambia ndugu zako wanakutafuta, akasema sio ndugu zangu, ndugu zangu ni hawa. Hata ule Maria akasema ndugu zangu ni hawa wanaosikia neno langu na kulitii. Hata ule Maria aliyemzaa asiposhika neno na kulitii angekwenda jehanamu. Ndugu zake Yesu watakao kwenda mbinguni ni wanaoshika neno lake. Wanasema huyu Maria hakufa, alikufa, ni mwanadamu alikufa. Huyo anayesema kwamba alipaa, aseme alipaa akadisparetre akaenda kwenye jua, ni Semiramis. Sio huyu Maria aliyezaa Yesu. Aliyezaa Yesu alikufa maana alikuwa mwanadamu. Aliyezaa Yesu alikufa maana alikuwa mwanadamu. Na kila mnachokipigia magoti kuna pepo nyuma yake, kuna roho nyuma yake mnaoiabudu. Tubuni na abudu ya sanamu. Kila watakaoabudu sanamu mbinguni hawataiona. Na kwa nini usiende mbinguni? Kwa sababu ya abudu ya sanamu. Tubu leo, Yesu ana haja yako. Tubu leo, Yesu ana haja yako. Jambo la pili kitakachofanya watu wasiende mbinguni ni kufanya ndoa kisha kufanya divorce. Mariage après divorce. Hii ni jambo kufanya watu wasiende mbinguni.
Amen.
Kuna zingine makanisa ambazo wanafungisha ndoa hizi, kanisa zile ule mchungaji ataulizwa zile nafsi, mnafanya hayo kwa mamlaka gani?
Amen.
Unapofanya ndoa ni agano ya milele. Hata mkiachana hauruhusiwi kuoa, hauruhusiwi kuolewa mpaka mmoja kati yenu anakufa. Maana mliposimama madhabahuni mlisema hata kifo kitatutenganisha. Na ni bora agano ya mwanadamu mnaenda kumeri mnavivunja kwa sababu ni agano ya mwanadamu. Maandiko yanasema alichokiunganisha Mungu ni nani anaweza kukitenganisha? Mlikuja wenyewe, ulimchagua mwenyewe, mwenyewe mwenyewe ulimchagua, ukamleta kanisani, ukasema tumefunga ndoa, kifo kitatutenganisha, mmeachana. Sasa uko wapi? Na wengine ni wachungaji lakini wako kwenye ndoa za pili. Sio mimi ninasema, ni maandiko. Tusome neno. Soma neno. Kitabu cha Marko sura 10 mstari wa 2 hadi 12. Haya ni mambo ambayo ni mafundisho kanisa machache wanafundisha hii. Nasema uongo? Hivi niko nasema hapa ni makanisa machache wanafundisha hii. Leo mimi nitakwambia, lakini usinichukie, unisamee vrema. Haiko mie. Niliwaambia mbele nimepewa mzigo huo. Twende.
Tunasoma kitabu cha Marko sura yake ni 10 mstari wa 2 hadi
Hadi 12. Soma haraka haraka.
2. Tunasoma maandiko katika jina la Yesu.
Soma haraka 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 haraka.
Basi Mafarisayo wakamwendea wakamuuliza, je, ni halali mtu kumwacha mkewe?
Ndio. Kamuuliza, je? Ndio.
Huku wakimjaribu. Naye akajibu akawaambia, Musa aliwaamuru ninyi?
Wakimjaribu, sikia. Akajibu, Musa aliwaamuru ninyi.
Wakasema, Musa alitoa ruhusa kuandika hati ya talaka na kumwacha.
Alitoa ruhusa kuandika akte ya divorce na kumwacha mke wako.
Yesu akawaambia, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu,
Yesu akawaambia, Musa kama aliwaruhusu muachane na wake zenu ni kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu. Unajua maana ya ugumu wa mioyo? Ni wakati mnapogombana mnakataa kusameheana. Wala mmoja katikati yenu amefanya mabaya sana hadi mwenzake ameshindwa kuvumilia, amesema leo basi. Labda mke huyu ni mzinifu, amezidisha na uzinifu, unasema sasa mimi nachoka, basi. Unaelewa ugumu wa mioyo? Endelea.
lakini tangu mwanzo wa kuumbwa ulimwengu
Lakini tangu mwanzo, sikia, sikia sasa, sikia, mnielewe mimi.
Watu wote waniangalie mimi. Haya ni maneno ya uzima. Chapia kwanza Yesu makofi moja. Wangapi tuko pamoja nao? Kama unanifuata, ubarikiwe sana. Ubarikiwe. Nataka kusema neno hapa. Yesu anasema hivi. Musa aliruhusu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivyo. Ilikuwa aje mwanzo sasa?
Lakini tangu mwanzo wa kuumbwa ulimwengu aliwafanya mume na mke.
Endelea mbio mbio. Mungu aliumba watu hawa. Aliumba watatu. Watu wawili wazima, Kwa sababu hiyo
Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
ndio.
Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja.
Ndio. Ndio.
Basi alichokiunganisha Mungu,
Alichokiunganisha Mungu tangu zamani
mwanadamu asikitenganishe.
mwanadamu hakukitenganisha. Unasikia? Unanielewa? Meri inaweza ikawaunganisha na ikawatenganisha, sio Mungu, ni Meri. Parke inaweza ikawatenganisha, sio Mungu, ni parke. Lakini Mungu kwa prinsipe yake alichokiunganisha ni mpaka kifo. Mkiachana kabla ya kifo, mmetenda Mungu dhambi, sio mimi. Endelea.
Hata nyumbani tena wanafunzi wakamuuliza habari ya neno hilo.
Walipotoka pale, wanafunzi wakaenda muuliza pembeni, ewa tuexplique sasa mzuri juu ya nini mtu akimwacha mkewe amefanya dhambi au hapana? Yesu akawaambia
Akawaambia, kila mtu atakayemwacha mkewe na kuoa mwingine,
kila mtu atakayemwacha nani na kuoa mwingine amefanya nini?
mkewe na kuoa mwingine, azini juu yake.
Anafanya nini?
Azini, azini.
Repete, anafanya nini? Kila mtu atakayemuoa mwingine mke akiwa angali mzima, anaoa mwingine mke, anafukuza bibi yake, anafanya uzinifu hata awe kanisani. Anafanya uzinifu hata awe kanisani. Endelea.
Na mke akimwacha mumewe
Na mke akimwacha mumewe na angali mzima na kuolewa tena, anazini.
na kuolewa na mtu mwingine, azini.
Chapia makofi neno la Bwana.
Amen.
Hili ni neno ambalo wachungaji wengi hawezi lifundisha kanisani. Maana wanaona wale walioolewa ndoa ya pili na kuoa ndoa ya pili ndio wanaosupport kanisa. Watawaambia, wakiwaambia wataondoka, wanakwenda kanisa ya Liberte. Lakini wasiwaheshimiwa watumishi mnaokuwa hapa, semeni wakitaka waende, wakitaka waende, Bwana ataleta wengine wanaostahili. Mtumishi evangelist anayekuwa hapa, sema kweli, waliokuletea Mungu watabakia, watabakia. Haleluya. Sio tu hiyo ndio inasema. Twende tena, shuka. Wakorinto wa kwanza
Tunasoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza
7:10-11. Sikia tena.
7:10-11.
Eske unaweka kama hivi maandiko yote yanakuwa Biblia. Watu wa kwake tunasema oh, haiko dhambi. Mtu anaweza kumwacha isipokuwa kwa dhambi ya uzinifu. Ndiyo. Yesu aliruhusu kuachana kwa sababu ya dhambi ya uzinifu. Ukimkuta mke wako anafanya dhambi ya uzinifu na mbwana bukoni, ukitaka kumsamehe, umsamehe muishi naye. Ukichukia, Yesu anaruhusu kuachana. Mearuhusu kuoa au kuolewa tena. Si mtu ananielewa? Yesu anaruhusu nini? Kwa dhambi gani? Na ukitaka kumsamehe mke wako, Yesu anafurahi. Ukiachana naye, aruhusu kuoa ama kuolewa tena. Ni neno la Mungu. Soma papa.
Tunasoma Wakorinto wa kwanza sura 7:10-11. Maandiko yanasema hivi: lakini wale waliokwisha kuoana
Inasema nini? Lakini wale waliokwisha kuoana na waagiza hivi.
na waagiza, wala hapo si mimi
Sikia kule Yesu alisema Musa aliwaagiza, si ni wanadamu? Paulo anajikana anasema hapa sio mimi bali ni nani?
ila Bwana, mke asiachane na mumewe.
Ila ni Mungu tu anasema. Mke asiachane na mume wake.
Lakini ikiwa ameachana naye,
Lakini ikiwa mnaachana naye,
akae asiolewe, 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 asiolewe.
akae asifanye nini? Akae asifanye nini? Akae asifanye nini? Eske mnasomaka Biblia kweli? Hii imeandikwa wapi? Lakini kuna watu wengine ni Wakristo ila wabishi sana.
Wakorinto wa kwanza
Hapa Paulo anasema sio yeye bali ni nani?
ni Mungu.
Ni Mungu. Anasema mke ukiachana na mume wako, wala mume ukiachana na mke wako, ukae usioe ama kuolewa. Ukioa unafanya dhambi ya uzinifu. Sio pale pale tu. Wakorinto wa kwanza sura 7:9.
Sura 7:39.
Inasema nini?
Wakorinto wa kwanza sura 7 7:39.
7:39, sikia tena.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Wanaandika nini?
Lakini mtu awaye yote akiona ya kuwa amtendei mwanamwali wake vipendezavyo, na ikiwa huyo amepita uzuri wa ujana wake, na ikiwapo acha 7:39.
Mtu awaye wote akiona ndio 7:39 sura 7 mstari wa 39, msomaji wangu haraka.
Maandiko nasema hivi: mwanamke ufungwa
Mwanamke ufungwa,
maadamu mume yu hai,
mwanamke anafungwa kwa mume wake ikiwa mume yuko hai, na mwanaume anafungwa kwa mke wake ikiwa mke wake yu.
yu hai, yu hai.
Sikia habari,
Lakini ikiwa mumewe amefariki,
ikiwa mume au mke amefariki, yu huru kuolewa ama kuoa na mtu yeyote amtakaye katika Bwana tu.
yu huru kuolewa na mtu yeyote amtakaye katika Bwana tu.
Amen.
Amen.
Kifo tu kina uwezo wa kutenganisha ndoa, sio meri, sio parke, sio nani. Kifo tu ndio kinatenganisha ndoa. Mbona mnafanya divorce kule kuparke, hamkuji kufanya divorce ndani ya kanisa? Na unakuta mwingine analeta mkanisa mwingine bibi, na wazee wanamuombea, tukuombee. Mnamwombea nini? Na mnayafanya kwa mamlaka gani? Mtalipa damu za watu hao, mtalipa damu za watu hao. Na wengine ni wachungaji wako kwenye ndoa za pili, hakuna mnachokifanya, ni utupu tu. Kila mchungaji anayekuwa kwenye ndoa ya pili ni mtenda dhambi, ni mzinifu, yuko kwenye uzinifu. Ni mimi nilisema? Ni nani anasema? Itakupeleka jehanamu. Kuwa kwenye ndoa ya pili itakupeleka jehanamu. Kuna mbingu ya wazinifu? Ipo mbingu ya wazinifu? Hapana mbingu ya wazinifu. Pana mbingu ya watakatifu. Haleluya, haleluya. Jambo la tatu, nitakuwa muwazi. Ulishawahi kujiuliza swali, kwa nini kanisa zimoja zinakubali watu wasuke nywele, lakini kanisa zingine hazikubali watu wasuke nywele? Uliwahi kujiuliza kwa nini? Unataka leo nikujibu? Chapia Yesu makofi. Nataka mtu anisikie vizuri. Hata kama ukiwa umesukwa usitoke hapo. Labda unaifanya kwa kutokujua. Leo nakulomba njoo, kuna kusi. Unikopeshe masikio yako tu. Ukitoka hapo ukipenda endelea. Ila mimi nitanawa mikono. Ukisema mimi sijui neno la Mungu, mafu alichoniambia Bwana nilisema nikaenda. Ukinisirikia alichosema Bwana nikaenda. Na kusi kwa pendo la Yesu unisikie. Mnanipermetre? Labda unafanyaka kusuka au kuwa unajua ni kwa nini. Leo nakufundisha tu ujue kwako kushika ama kuacha. Wala simhukumu mtu yoyote hapa anayesuka, simhukumu mtu yoyote. Nafundisha tu kweli ujue. Naweza kufanya hivyo? Chapia basi Yesu makofi. Kitabu cha Timotheo wa kwanza sura 2 mstari wa 9. Kitabu cha Petro wa kwanza pia sura 3 mstari wa kwanza hadi 3.
Timotheo wa kwanza
Sura 2 mstari wa 9.
sura 2 mstari wa 9.
Soma.
Waraka wa Mtume Paulo kwa Timotheo.
Inasema nini?
Kwa jina la Yesu tunasoma.
Kwa jina la Yesu.
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri.
Vivyo hivyo. Ya kwanza wajipambe kwa mavazi ya kujistiri. Wewe unayevaa suruali utaenda jehanamu. Unayevaa tumajipe twaumu, hiyo imefanywa ili watu wavutiwe kwa uzinifu. Unajua miungu yote yenyewe, unajua miungu yote ya kike inajipamba. Unajua hivyo? Ama nikupe picha? Mletee ile mfuko wangu niwape picha. Yanajipamba. Miungu yalikuwa yanajipamba ni alama ya kuonesha ya kwamba wao wana mission ya kuwavutia watu waweze kutenda uzinifu. Na ndio maana watu wa kwanza kujipamba, watu wa kwanza kuvaa vibaya ni malaya. Juu objective yao ni kuvutia watu wafanye zinaa, wawatamani. Sasa wewe Mkristo unapovaa vibaya unataka na wewe kutenda uzinifu.
Hii nakuhakikishia wanaume wote, ukiwa umevaa vibaya unawafanya wawakwe na tamaa. Unapovaa vibaya unawavutia wanaume kwa tamaa. Na ndio maana unaona wale wanaovaa vibaya sana wanafatafata na tu wanaume sana, wanakuja kuja. Wewe unadhani kwa sababu wewe ni mrembo? Hapana, wale uliwavutia kwa tamaa wanakuja wazini na wewe alafu wakuache. Maana uliwaita nao wanakuja, uliwaita wanakuja, uliwaita wanakuja. Njoo kanisani ukivaa vizuri. Ninyi Wakristo mnaovaa kaputula, ninyi ni makahaba msipotubu. Unajua mwanzo wa suruali imeanzia wapi? Mwanamke wa kwanza kuvaa suruali, zamani watu wakuvaa suruali. Mwanamke wa kwanza kuvaa suruali anaitwa Elizabeth Smith Miller. Alikuwa Mchina, nafikiri hivyo. Na alivaa kwa nini? Kwa sababu yeye ndio mwanamke wa kwanza mwenye alisimamia kitengo cha haki sawa kwa wote, yani parite. Sasa alionyesha anavaa suruali, alama ya kuonyesha kwamba moi aussi je suis capable comme toi l'homme. Je suis capable comme toi l'homme. Elizabeth Smith Miller ndio mwanamke wa kwanza dunia mzima kuvaa pantalon. Na kilikuwa kake kabambi. Mepiti miaka inaenda naendelea, inaenda nasogea, inaenda nasogea, inaenda nasogea. Na leo inapanda, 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 inakuwa humu. Alivaa hiyo kwa hali ya kuonyesha ya kwamba na mimi naweza kufanya sawa sawa na mwanaume. Na pale kulikuwa agenda ya ulimwengu wa giza kutaka kufanya nini? Ilikuwa nataka mwanamke, ni alama ya kuone, ukikuwa uko mwanamke unavaa pantalon, ni alama ya kuonesha kwamba una support maono ya shetani ya kutaka mwanaume akuwe shoga ama pede na mwanamke njoo akuwe mwanaume. Sasa kwa sababu ya mtu anaweza akasema juu ya nini pantalon, anasema ni zambi, si ni nguo tu, ni kweli na sikatai ni nguo, lakini ni alama ya kuonesha kwamba una support maono ya shetani ya kutaka mwanaume akuwe pede. Aoni ba pede wanavalaka, anaweza vala hata jipe. Si mko unaona kwa réseaux sociaux. Anavala jipe, anajichange. Leo kumekuja mashine ya kutosha hata kifua cha mwanaume kinakuwa kama cha mwanamke. Wanampiga mashindano huko, anakuwa na maips naye inakuwa hivi. Wanamvalisha na hata anasaje. Unaona wapede wanatamani kuwa wanaume. Yaani hata wakitembea wanajirusha. Unaambia bonjour frère Benjamin. Nani jo Benjamin? Kaka pede umekufa wewe. Ile ndio siri iko nyuma ya kuvaa pantalo. Mimi nakwambia injili ya kweli. Maana siku ya hukumu Bwana atakuonesha image hii na hii shati yangu ya blue. Atakwambia kuna mtu alikwambia kwa sababu ya hii hakusikia. Wewe ni muhasi. Wewe ni muhasi. Watakatifu waliokuwa zamani wakati wa mwamsho, unafikiri walivaa suruali? Wengine wataniambia nikikuwa Etazini mubaridi. Etazini kuko kanisa ya Babranhamise, banaita Tabernacle, Tabernacle Church, Tabernacle kama church. Wanavaa jipe kama hao Wabranhamise wa huku kwetu Uvira. Hivi hivi. Sasa wao hawasikii baridi? Kuna makanisa Ulaya ya Kipentekoste wanavaa hivi hivi kama ninyi wa Pentekoste mnakuwa hapa. Wao wasikii baridi kwa miguu? Mtakufa kwa kuangamia. Maandiko yanasema usipende dunia na mambo yake yote. Ninyi mnaipenda dunia na mambo yake yote. Kitu kikiona 80% kinafanywa na wapagani ni kia kwao. Wanani wanaovaa suruali sana? Wanani wanaovaa suruali sana? Wapagani. 80% wanaovaa suruali ni wanani? Particulièrement wanani? Entre guillemets wanani? Makahaba. Yaani ukivaa suruali na wewe, yaani umetangaza kwamba uko kahaba. Umetangaza wewe ni kahaba. Wewe unajua vijana wangapi wanazini kwa picha yako moralement? Unapovivaa vibaya unapita mbele ya bagaso. Unajua ni bagaso ngapi wanazini na wewe usiku juu ya morale tu kwa kisi wamekuona? Mwili wa mwanamke uliachiwa, mwili wake uliachiwa doa moja. Ni yeye ndiye aliyeongea na nyoka. Na kwa sababu aliongea na nyoka, nyoka maana yake mdanganyifu, si ndio? Kwa sababu mwanamke aliongea na nyoka, mwili wake unakuwaga ni wa hivi hivi. Ukipita karibu yako sipokuwa na Yesu ni nyoka, itakudanganya na kuseduire.
Mwili wa mwanamke ukivaa mbaya, ikivala tu mbaya mwili wa mwanamke, ndani yake mna nyoka. Ndio maana hata mimi demarche yangu nikitembea mwanaume, nikitembea niko mwanaume, hata wanaume hawataniona. Lakini akina nyoka wapite, utasema nasema uongo? Chapia Yesu makofi makubwa. Kila mwanamke aliyekuwa hapa atambue ya kwamba ndani yake pana nguvu ya kuweza kuangusha watu. Sasa ukijisitiri na kuvaa vizuri unawaponya watu. Usipovaa vizuri unawauisha watu, unawauisha watu, unawafanya watu wakuwe wazinifu kwa sababu yako wewe. Tengeneza, tubu, achana na mambo ya kuvaa vibaya, usiende motoni. Na kuna wengine wakitoka hapo wataendelesha kuvaa vibaya, wanasema ule hajaelewa maandiko. Nakushukuru, mbele ya kiti cha hukumu utaona picha yangu hii hapa. Endelea. Wavae kwa mavazi ya kujistiri.
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nyele, si kwa kusuka nyele, si kwa kusuka nyele.
Ndio. Pamoja na adabu na moyo wa kiasi. Rudilia tena si. Rudilia tena si. Asante. Unaweza kukaa. Hii ilikuwa ni barua ya Paulo ambayo aliandika kwa Timotheo, lakini ilikuwa inaenda Efeso. Haleluya. Mnaweza mkakaa kisikie au niachie hapa? Mnisikilize sasa. Leo ndio siku ya mwisho kukurotilia mkutano hii. Usiponisikia hapa sijui utanisikia wapi tena. Wangapi wanaona kwamba ni neema kusikia mafundisho haya? Mbarikiwe hata mko kule nyuma, mbarikiwe hata huku, mbarikiwe. Niko napenda mnisikie tu, kwako peke uamuzi, ukitaka unaendelea, ukitaka uache. Maana 22 ya kitabu cha Ufunuo inasema nini? Aseme na mwenye kudhulumu aache apande viwango. Monte, monte. Lakini sitaki uendelee kudhulumu. Ninataka ya kwamba mwenye kudhulumu aache kudhulumu. Mwizi na aache wizi wake. Mwenye kutenda uzinifu aache uzinifu wake. Mwenye kuabudu sanamu aache kuabudu sanamu. Mlevi aache ulevi wake. Yesu amenituma hapa ili wale wote wanaotenda maovu watubu, na Bwana atawapokea. Neema ipo, atakusamehe. Hii kitu ya kusuka nywele, nasikia kuna kitu kingine kinalia cha tofauti kiko mkikate. Hii kitu cha kusuka nywele, hii ilikuwa ni barua ya Paulo kwa Timotheo, lakini haikuwa inaishia kwake, ilikuwa inaenda Efeso. Sema Efeso. Efeso kwa leo wanaita Turkey. Sema tena Turkey. Ndio Efeso. Sasa katika miungu waliokuwa na abudu Efeso ilikuwa ni miungu ya Diana. Na sasa wao zamani walisuka nywele si kwa sababu ya mapambo. Nywele zamani haikuwa mapambo, lakini ilikuwa ni sehemu ya ibada kwa miungu. Niwaoneshe? Naomba watu waje. Egypt walisuka nywele zamani sana. Njoo watu wanisaidie. Watawapitishia, mtaona. Haya mapambo ambayo unaojipamba. Ngoja nikuoneshe. Shika hivi. Shika hivi, nitakuwa nakuomba. Sanamu ya kwanza, wote wanaosuka nywele, mwanzilishi wa kusuka nywele ndio hawa. Ni miungu waliologota. Hii moja wameilogota, waliologota wakati walikuwa wanafanya travaux ya chemin de fer. Kwa Autriche ina dire 3000 hii. Hii inakuwa hapa. Wanaita Venus de Willendorf. Ndio walikuta ina visuko. Mimi najua kwa watu hapa wako na ma internet. Tape tu Google, sema origine de tresse, watakuletea hawa origine de tresse. Uandike tu hata ku Google pale huko origine de tresse, utamuona huyu, utamuona huyu. Huyu naye wanamuita Dame de Branspuy. Amegunduliwa katika mwaka wa 1894 France, fasi wanaita Lades.
Hawa chukua uende unatembezea watu. Hawa ndio walianzilisha usukaji wa nywele. Ni kwamba watu walipokuwa katika matengenezo ya vitu wakakutana masanamu kama hizo ambazo zina visuko vya nywele. Sasa hizi sanamu tujiulize, wanani walikuwa wanaabudu hivi? Hizi ni miungu na sisi zilikuwa zinaabudiwa. Zilikuwa zinaabudiwa. Waliabudu miungu hawa kwa mfano wa kusuka nywele. Huko ambapo Paulo alikuwa anaandikia ni Efeso. Efeso ilikuwa ni mwingine, ilikuwa inajaa miungu mengi. Na pamoja hayo kuna huyo Diana anaitwa Diana. Moja kati ya ibada waliokuwa wanafanya ili kumuonolea huyu Diana ilikuwa ni pamoja na kusuka nywele. Yaani walisuka nywele kwa mtindo wake. Na hii nitakuonesha. Hapa kuna Diana, hapa kuna Buddha, hapa kuna Shiva. Waangalie wote wana visuko vya nywele. Hapa chini kuko mamodeli ya badala ya leo na yulu kuko miungu inasukisha hizo hizo modeli. Mpatie mtu mwingine aende. Patia uisambaze. Hapa kuko miungu na kuko mamodeli. Hizo hizo modeli kama unazozisuka. Ona hata hii. Mtu mmoja aende huko. Ona hata hii. Wewe una vitu vingi sasa. Mwingine akuje hata ukusukua huko mnani. Wende. Sawa. Miungu yote ambayo unayojua ni miungu ya kike. Hii ina visuko vya nywele. Na sasa Paulo alikuwa anaandika hii barua iende Efeso ili waliokuwa Wakristo watenganishwe na ibada za miungu kwa kujiondosha nywele za visuko. Unaijua hii? Narudilia tena. Paulo kwa kuambia watu wa Efeso wasisuke nywele, alikuwa anataka kuwatenganisha na ile miungu na kutaka Wakristo wasifanane na wapagani. Hii hata Pastor Marcelo Tunasi ameisema vizuri vizuri. Amesema Paulo alikuwa na volontaire kwamba Wakristo wasifanane na wapagani. Nikasema hapo hapo nimeshika. Visuko hivi vilisukwa zamani. Haleluya. Haleluya. Na walisuka kwa ibada ya sanamu. Na kila mtu aliyekuwa naabudu miungu fulani anasuka kwa mtindo wa ule. Ndio maana ukimwangalia unasema huyu anaabudu miungu fulani. Ndio maana mfano nikupatie, Waegyptiens wanaabudu nyoka aina ya cobra, si ndio? Si ndio? Les Égyptiens adorent les serpents ya aina ya cobra. Sasa cobra sinakuaga ni kichwa hiki alafu inakuja hivi. Si ndio? Angalia visuko vya Waegyptiens hata mfilme ya Yusufu utawaona wote wanasuka nywele. Si ndio? Kwa mfano ile ya nyoka ya cobra. Kwa sababu ilikuwa ni honor kwa miungu yao na miungu yao hiyo ya nyoka. Haleluya. Paulo alikataa kusuka kwa sababu hawatenganishi wa Kristo na miungu na hizo roho ambazo walikuwa wanazifuatia. Zile roho ni roho zilizo hasi. Sikia nikwambie. Kitu gani sasa kitawafanya watu wanaosuka wasiende mbinguni? Njoo nasemee hapa. Hizi miungu niliwaambia kama ni roho zilizoasi, si ndio? Ni malaika walioasi, si ndio? Mnisikilize. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Hizi miungu niliwaambia ni roho ama malaika walioasi, si ndio? Sasa wao malaika walioasi wana hasira ya kwamba wanaleta vitu, shetani anavisapoti, anavipatia nguvu ili watu waweze kuvifanya dunia yote mzima. Makusudi gani? Makusudi watu waende wengi jehanamu. Na watu wa kwanza ambao shetani anawatuiaga mambo kama haya ni wapagani aina ya makahaba. Sema makahaba. Nani mwenyewe anaweza niambia iko anajua kahaba mmoja mwenyewe iko na nywele za naturel? Nani? Anatosha mesha ya rouge anaweka ya vert. Anatosha vert anaweka ya blanche, anatosha ya blanche. Hadi mpaka kuna wengine ambao wamekataa eti wanasema kama hawataki tena ujana. Wanaweka nywele zote zinakuwa nyeupe. Unajiuliza huyu ni mzee ni nani? Wanafanya hayo yote ili wawavutie watu kwa tamaa za Kutenda uzinifu. Na wewe unayesuka unawavutia watu kwa tamaa kutenda uzinifu. Haya mambo ni ya miungu ambayo miungu iliyaleta. Hili jambo kuna nafasi wengine ambao unaweza ukahubiri wakakukimbiza kabisa. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu shetani anaweza kukufunga macho, lakini amekupa masikio. Shetani ni mjanja, anaweza kukuonyesha dhambi ni bien, mimi nakupatia masikio ya kusikia, ili siku utakapohukumiwa usiseme hakufaka nini. Ndio maana kila mwenye anatendaka dhambi anajua ni dhambi, na mwizi wote anajua ni kuiba ni dhambi, mlevi wote anajua ni dhambi, lakini anaitenda kwa sababu shetani amewapofusha. Roho hizi zimeasi na zilikuwa zinafanya mambo kama hayo. Wewe unapotenda mambo ya roho zilizo hasi, yani na wewe umekuwa muhasi, umehasi pia na wewe. Lakini kwa nini uende jehanamu? Neema bado ingaliko. Unaweza kutubu, unaweza kuacha mambo hayo na Mungu atakukubali, na Mungu atakukubali. Nataka kupatia kitu. Kama kusuka ni vizuri, mbona mtu akifa wanamtosha havyo? Kwa nini hawamwachi aende na visuko? Wanasema tukimwacha aende na visuko atafungiwa njia ya mbinguni. Nani alikudanganya kwamba watu wanaenda mbinguni kwa mguu? Kufumba na kufumbua, swate huko mparadiso, swate huko kuzimu. Haiko kwenda kwa miguu ndio atakutanisha mnjia, mwe mko na mnatosha nywele ndio wanamfungulia. Ni kufumba na kufumbua, unajikuta mahali. Haleluya, haleluya. Kama plants, mesh na vingine ni vizuri kusuka. Kwa nini ukifa navyo wanakutosha? Kwa nini wanakutosha? Haleluya. Sikia nikwambie, watu wenyewe wanaelewa ulimwengu wa roho zaidi yetu ni basatanisi. Mchungaji, si ndio papa? Basataniste wanaelewa ulimwengu wa roho zaidi yetu. Kwa sababu gani? Ile moto si tunasema tunatuma moto, eo anaiona live hivi inakuja. Si ndio? Hii mwana tunasema seme hapa angani kuna mfalme wa Uajemi, wao wanaonana nao wanawajua, si ndio? Nasema uongo? Wanajua hawa wote wanasema ile mademo basataniste wanaonanaka nazo. Si ndio? Sasa nikwambie, kila sataniste wote mwenye aliokokaka, ex sataniste. Si mnamjua Jonas zaidi eh? Watu wengi wanajua huyu mwenye alikuwa sataniste wanamuita Jonas, si ndio? Kila mwenye alikuwa sataniste akaokoka anakataaga na kwambia hizi meshe na kusuka kunatokana na nini? Na ulimwengu wa maji, yaani majini. Uongo kweli?
Kweli.
Bongo kweli? Kila sataniste wote hawezi ona kama iko na kanisa, hawezi ona hata mtu mmoja anasukiwa mkanisa yake ya ba ex sataniste, hawezi ona. Kwa sababu anakuambia, kwa sababu nilifuata témoignage ya Jonas anasema si ndio tulikuwa na kuya vileta. Basi yeye ndio alikuwa anatengeneza hizi mameshi na sisi tunavileta mdunia. Njoo nikamate nivitie mke wangu. Jamais. Tafuta ba ex sataniste bote kwa habari ya mapambo, kwa habari ya kusuka, watakwambia ni kuzimu kabisa. Ni uasi. Labda ulikuwa yapata neema ya kusikia injili kwenye kanisa lako. Labda walikuwa hawajakwambia. Leo Yesu amekuleta hapa ili upate kujua. Usirike, ulijua. Ukatae, ulijua. Uende, ulijua. Ubakie, ulijua. Na Yesu atakuhukumu usipotubu. Ninataka watu waweze kutubu. Nimekuja hapa kama mtumishi wenu, nikihitaji muweze kutubu. Naona kuna wengine wanaanza kwenda, kama uko na ile envelope ya kwako utaweka mle ndani. Lakini nataka watu wabaki. Yesu anataka tutubu, tuondoke katika mambo haya ili tuende mbinguni. Unapoweka vitu vya sasa vile mimi hapa par example, ukiweka vitu vya muasi na wewe umekuwa nani papa?
Muasi.
Sasa vile mimi hapa ni vale tricot ya M23. Ni vale tricot ya M23 nipite hapo. Ndatoka hapa ndafika pale.
Hapana.
Hapa nitandika masasi.
Ndio.
Kwa sababu gani? Navala tricot ya nani?
Ya muasi.
Ya muasi. Na unaposuka visuko vimetoka kwa malaika walio hasi na wewe ni muasi. Kama waasi watakuwa pini kwa jehanamu na wewe utakwenda jehanamu. Lakini kwa nini uende jehanamu? Neema bado ingaliko. Maandiko yanasema linda moyo wako kuliko vyote.
Vilindavyo, maana ndiko kutokazo chemuchemu za uzima. Dhambi za siri, dhambi za nje na ndani zitakukosesha mbingu usipotubu. Wengine wanajifanya ni Wakristo nje, hata wengine wanatabiri, wanafanya huduma, lakini ndani yao ni wapagani wa kutupwa. Yesu anaona pande zote, wazuri na wabaya, Mungu anawatambua. Macho ya Bwana yatazama pande zote. Unamfichika mwanadamu, haumfichiki Mungu. Unamficha mchungaji, haumfichi Mungu. Unamficha ndugu yako, baba yako, mama yako, hauwezi ukamficha Mungu. Macho ya Bwana na kuona katika giza kuu, Bwana anatazama kama mchana kweupe. Lakini kwa nini uende ujana? Na somo letu la leo lilikuwa, je, Yesu akija utakwenda? Na niulize tena hapa, je, Yesu akikukuta na hivyo visuko utakwenda? Je, Yesu akikukuta katika ndoa ya pili utakwenda? Je, Yesu akikukuta unaabudu sanamu utakwenda? Je, Yesu akikukuta unakunywa pombe utakwenda? Je, Yesu akikukuta katika uzinifu utakwenda? Watu wanaona injili wanaizoelea, wanasema ni kitu bure, lakini ninawaambia wakati kanisa litakaponyakuliwa mtaichukia dunia hii. Kinachozuia dunia isiwe mchungu ni kanisa, ni kanisa, ni kanisa. Lakini hao wachungaji mko naona, hao Wakristo mko naona, watakapoondolewa kwa njia ya unyakuo mtachukia dunia hii, na wahakikishia. Unaweka kiburi kwa sababu ungali mzima huko ambao ni sante. Lakini sikia nikwambie, kama wewe ni wa Mungu, Yesu leo anakuja kukutafuta. Amini Yesu pate wokovu. Maandiko yanasema na wapenda wote wanipendao na wao wanitafutao kwa bidii wataniona. Mtafute Mungu kwa bidii ya ujasiri wa neno la Mungu, katika woga wa Mungu, katika kutetemeka mbele zake, katika kuamini Yesu na kutubu dhambi. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Nafika kwa mwisho. Waibrania sura 3 mstari wa 7 hadi 8 anasema, utakaposikia leo sauti ya Bwana Mungu wako, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Nasema na moyo wako, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Gharama hizi zote tulizozifanya hapa haziwezi kufanyika kwa bure. Yesu anakusudi na wewe. Yesu alikuwa na mpango usikie hili neno, na kama utaendelea uendelee kutenda maovu, lakini ulishasikia. Lakini sina haja uende jehanamu. Hapana, ninakataa, ninakataa, ninakataa. Waliokuwa kwa hii mkutano hamtaenda jehanamu. Bwana atawasaidia roho ya toba. Bwana atawasaidia roho ya toba. Hamtakwenda jehanamu. Shetani achia wanaokuwa kwa hii mkutano, hawatakwenda jehanamu. Kwa nini uende jehanamu? Kwa nini uende jehanamu? Jehanamu imeandaliwa shetani na malaika zake. Jehanamu si kwa ajili yako, kwa sababu ya anasa kidogo tu ikupeleke jehanamu. Maandiko yanasema roho itendayo dhambi, roho yoyote, haijalishi iwe ya nani, haijalishi iwe ya mchungaji, haijalishi iwe ya mwinjilisti, haijalishi iwe ya bishop, haijalishi iwe ya mwimbaji, haijalishi iwe ya nabii, roho yoyote itendayo dhambi, hiyo ndiyo itakufa. Mungu hana rafiki na mwenye dhambi, hana rafiki na mwenye dhambi. Hata kama utatoa pepo, haujui kwamba imeandikwa kwamba kuna wale watakaosema tulitoa pepo kwa jina lako.
Amen.
Hao ni wanani? Hao ni manabii waliokuwa naona wakisema fire, mtu anaanguka, pepo inakimbia, wanasema Mungu angali, kumbe alishapotea zamani.
Amen.
Wengine watasema ya kwamba tulifanya kazi kwa jina lako. Bwana atawaambia ondokeni, maana sikuweza kuwajua. Hiyo neno isikufikie mtumishi wa Mungu. Hiyo neno isikufikie mtumishi wa Mungu mwenzangu uliyekuwa hapa. Yesu asikwambiake jamais ondoka, maana sikuwahi kukujua. Unajulikana na Mungu. Wakati ungali mzima unajulikana na Mungu. Hata wewe bado hujaamini Yesu, ukiwa mzima Yesu anakujua, lakini ukifa hakujui tena. Kwa nini ufe katika moto? Kwa Kwa nini ufe katika dhambi na neema bado ingalipo? Moto ya jehanamu sio kitu cha kufurahia. Utafanya uzinifu kwa uzuri tu, utalewa pombe vizuri tu, lakini ukifa na pombe hauendi mbinguni. Jana tulisoma hapa neno la Mungu inasema nini? Walevi wataenda wapi? Wataenda wapi? Kwa nini uende jehanamu kwa sababu ya pombe ya 3000 francs? Na ingine inakuwa hata pombe ya 500. Hiyo pombe inayokuharibu mwili wako itakosaje kuiharibu roho yako? Efeso 5:18 inasema wala tusilewe kwa mvinyo, bali tujazwe na Roho Mtakatifu. Maana ni Roho Mtakatifu atakayenyakua watu siku ya unyakuo. Haleluya! Ni Roho Mtakatifu atakayenyakua watu siku ya unyakuo. Atakayekosa roho ndani yake hatokwenda, hata hawe nani, hatokwenda. Kwa nini usiende? Yesu ana mpango na wewe. Kwa nini usiende? Maandiko yanasema ya kwamba njooni kwangu ninyi nyote, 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 haijalishi wewe ni nani, haijalishi umemtenda Mungu kiasi gani dhambi. Njooni kwangu ninyi nyote mnasumbuka na kulemewa na mizigo mizito ya dhambi, nitawapumzisha.